Hapana. Kama jambo lenyewe ndo hilo, hapana. Kwa hili hapana. Kama mambo yenyewe ndo mpaka uue mtu ndo ufanikiwe, hapana. Ina maana unataka kuniambia mali zote hizi wewe uliua mtu? Na hii inawezekana vipi? Yaani nimuue mke wangu ambaye nataka nitafute mali ili niweze kula naye, nimuue. Sasa nitakula na nani hizo mali? Au nitafaidika na nani? Na unajua kabisa kwamba mke wangu mimi ndo nampenda. Mke wangu ndo inabidi nile naye hizo mali, nitakula na nani? Na isitoshe unajua kabisa mke wangu ana ujauzito sasa hivi. Yaani niue watu wawili kwa sababu ya mali kweli? Nahitaji kweli pesa, lakini naomba mimi anibadilishie sharti.
Hapa utakuwa unagomba au unaomba kubadilishwa sharti?
Mimi nilikuwa naomba tu ndugu yangu kama inawezekana kweli rafiki yangu. Yaani mimi kweli ina shida, lakini nilikuwa naomba walau aniweze kunibadilishia sharti. Anipatie sharti lingine. Unajua kabisa ndugu yangu, hata vitabu vinaandika, hata simulizi zinasema unapomuua mtu maanake ile damu itarudi kukutesa, eh? Hivi unahisi nikimuua unafikiri mimi nitaishi katika hali gani ndugu yangu? Naomba niombee kwa
Kelele. Vitabu vinasema. Umeshaenda kwenye vitabu sasa. Wewe ni mwandishi wa vitabu kumbe. Naomba nikwambie kitu kimoja. Pesa sio mabega. Pesa sio mabega kiasi kwamba mtu kujishikia kwa shiko na yashika. Pesa ni commitment mission. Umekuja hapa more than one time. Nimekuuliza maswali magumu kwamba uko tayari, umeamua, ni jasiri, ukajinasibu hapa na ujasiri. Ukasema you are strong enough, utahandle hii situation. Leo unaniambia habari ya mke, mke ambaye ni rafiki tu, umekutana mkiwa na meno 32. You must be joking. Haupo serious na pesa wewe. Sikiliza nikwambie. Umekuja hapa zaidi ya mara moja na nimejitahidi kuongea na wewe nikakuuliza more than one time kwamba una ujasiri, una moyo, utaweza, ukasema utaweza. Na nikaanza kuona jasiri sasa. Lakini kwa hiki ambacho unakuja kuniambia leo, I'm telling you, sitokuwa na nafasi nyingine tena ya kukusaidia.
Lakini mimi sijakataa wewe kunisaidia na naomba, lakini niko naomba nibadilishiwe sharti. Mimi nipo radhi kufanya sharti lolote, lakini sio kuua mtu, eh? Anibadilishie sharti. Hilo sharti ni gumu ndugu yangu.
Pesa ni commitment mission. You are supposed to become very strong kama nilivyokuambia toka mwanzo. Kama utakuwa dhaifu, huwezi kupata pesa. Na mimi mpaka hapa naomba nikwambie kitu kimoja. Nothing I can do for you. Sina namna nitakavyokusaidia. Umekuja kwangu ukitaka msaada wa kupata pesa, na hizo ndio njia za kupata pesa. Mwanamke ni rafiki tu. She's only your friend. Rafiki tu. God damn it.
Lakini tambua yule ni mwanamke ambaye unampenda.
Kumpenda huko ndoko nini? Basi mkae mle huo upendo. Pesa inahitaji moyo mgumu. Usione tumefanikiwa ukafikiri mchezo. Sikiliza nikwambie. Nimejaribu kufanya kila namna ya kujaribu kusaidia, lakini inaonekana bado hujaamua kuwa na pesa. Sina msaada tena na wewe. Siwezi kukusaidia.
Tafadhali Bwana Lucas, hebu nipe nafasi ya mwisho sasa. Nipe walau nafasi ya mwisho mimi kwa kuniombea tu, anibadilishie sharti.
The only last chance, nafasi pekee ya mwisho. Labda nitajaribu kuongea naye yeye kama ataridhaa kukubadilisha sharti, na utakwenda mwenyewe, sio mimi tena. Kama utahitaji lift nikuache mjini, uendelee na shughuli zako. Mimi nakwenda kazini sasa.
Kijana, umekuja na lipi leo?
Mganga, mimi kiukweli nimewaza, mimi nimefika hapa, naomba tu, nimekuja kuomba nibadilishiwe sharti. Yaani mimi nipo radhi unipe sharti lingine, lakini sio kumuua mtu, kwa sababu Nimeshindwa kabisa cha kufanya na nimefikiria nikaona kabisa hili litakuwa ni sharti gumu kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nibadilishwe sharti, afadhali nipewe sharti lolote, ili mradi mimi nipo tayari kulifanya, lakini sio la kuua mtu.
Kijana, utajiri hauji kwa urahisi tu kama unavyofikiria.
Kijana, uko serious kabisa na kitu hichi unachotaka kukifanya eh? Kitu kidogo namna hiyo unashindwa kufanya, kitu cha kufanya sekunde eh? Kitu kidogo hicho.
Lakini nilikuwa naomba nibadilishiwe. Mimi niko tayari kufanya sharti lolote kwa sababu nahitaji utajiri, lakini sharti la kumuua mke wangu, kikweli limekuwa gumu kwa kweli.
Utajiri hauji kilele mama, unatakiwa ukaze roho.
Mimi ni mtu ninayejulikana, ni mtu ninayetambulika sehemu mbalimbali, kote wananijua.
Lakini nilikuwa naomba nibadilishiwe. Mimi niko tayari kufanya sharti lolote kwa sababu nahitaji utajiri, lakini sharti la kumuua mke wangu, kikweli limekuwa gumu kwa kweli.
Utajiri hauji kilele mama, unatakiwa ukaze roho, uwe shupavu. Usimwone tajiri tu anaendesha magari, anamiliki majumba. Alikaza roho. Watu wanakaza roho kufika hapa eh? Mimi nahitaji kukusaidia kijana, ila bado niko pale pale.
Nitakusaidia, nitakusaidia, lakini ni wewe tu, na naona nyota yako inang'aa sana, ndio maana nafanya hivyo. Waga sifanyi hivyo mimi, waga sio rahisi kumbadilisha mtu sharti.
Aisee, nitashukuru sana mtaalamu, kwa sababu yani mimi mwenyewe nautamani sana utajiri. Ila tu nilikuwa naomba tu kwa hilo nibadilishiwe, ila sharti lingine nitafanya.
Ulizia kwa watu mimi ni nani, wakina Saladini, wakina Shumileta, wote wametokea hapa,
Shumileta, Saladini wametokea hapa
wote wametokea hapa, chimbuko lao ni hapa.
Hebu shika hichi kwanza, eleza matatizo yako hapo.
kwa sauti.
Hapana, matatizo yako nayajua mwenyewe, eleza hapo kimoyomoyo, watakusikia tu wakuu.
Mimi nakubadilishia sharti, bali na hilo sharti la kuua.
Sasa nataka kufanya kitu kimoja. Nimekubali kubadilishia sharti. Nataka ukae mbali na mkeo, kaa mbali na mkeo, maana huyo ndo tatizo kubwa. Tofauti na hapo, hakuna tunachokifanya, ni kama kutwanga maji kwenye kinu au kupepeta manyoya. Umenielewa kijana?
Nimekuelewa.
Naamini utafanya vile. Kazi ndogo sana, unaweza ukaondoka.